Tumbo, kwa sababu baba yangu na babu walikuwa elders Makuru, hawajapata sabuni hadi wa sasa. Nyumba kumi ilianza, mimi nikakuwa mmojawapo. Ndio mimi napenda ya kwamba nitakuwa shujaa wa nyumba kumi siku zijazo, sababu mimi niko kuteremka. Saa hizi nimezeeka, hata karibu ni retire, lakini hata hela bwana. Nashukuru Mheshimiwa Mwami Wanja Machanja, yeye kupianja shibisa, sababu Makuru akitaka kumfahamisha habari za chini lazima please call me. Na Machanja huwa anataka kupiga achoo ya kwamba huyu Likuru wako namna gani, ndio apate ripoti kutoka chini, lakini sabuni kutoka kwa Likuru bwana ACC tafadhali. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, najua ya kwamba vile tunamaliza hii sherehe, salamu zikienda huko maelders wote, moto isipotee kwa simu, mtasikia tu nganga confirm. Asanteni.
Wananchi, mimi kwanza jina yangu naitwa Simwa Enoch, na kitu kilifanya mimi nikasimama hapa, nilisikia report maneno mengine kwa redio mpaka nikaona oh, kumbe watu wengine hawajui. Wana ACC na machifu wote serikali yetu pamoja na wananchi, hamjamboni? Wajua watu wanasikiaga tu jamhuri, hawajijua maana ya jamhuri ni nini, na sio makosa yao, ni shauri ya watoto wale walizaliwa siku hizi juzi, hawajui jamhuri, maana ya jamhuri ni nini, na wanasikiaga tu uhuru. Bali ninajua maana ya jamhuri, ninajua maana ya uhuru, sababu zamani ulikuwa uwezi hata kutembea kwa njia mzuri, ulikuwa hata uwezi kusema kitu, na wazungu walikuwa wanapiga Waafrika vibaya sana. Mimi nilianza kufanya kazi na wazungu 1959 na uhuru ilikuja kama mimi naona, na wazungu walikuwa wanapiga Waafrika. Kwanza wa Marakwet walipata tabu sana. Nilianza kufanya kazi hapa Eldoret, na wakati nilitoka tu kutahiriwa 1958 ndio nikaenda mpaka Eldoret nikaanza kufanya kazi huko. Wakati wa ukoloni, wakoloni walikuwako, na mtu ukisema hatujapata uhuru, wewe hujui kitu unazungumza. Uhuru tumepata, isipokuwa mimi namwambia vijana mungoje uhuru wetu. Mimi siwezi kujiita mashujaa, lakini kwa upande mwingine mimi ni shujaa, sababu nilifanya kazi wakati wa ukoloni, na kazi yangu ya kwanza ilikuwa kuendesha farasi. Nilikuwa nakimbia na farasi kwa hii race course ya Eldoret miaka mingi. Sasa kuna wakati mwingine tulikuwa tunaosha farasi, nikasikia mzungu anamwambia bibi yake, huyu mtu lazima atakufa. Na wakati huo Mboya, Joseph Thomas Mboya alikuwa amekuja Eldoret, na alikuwa anatembea na kagari kangine kadogo hivi keupe. Hiyo kagari wamama walikuwa wanabebanga hapo kagari akiwa anakuja Eldoret. Sasa mimi nikamwambia boy, nikamwambia wewe ndio unaendaga kununua vyakula kwa town, tafadhali mwambie wale watu wako kwa town wataua huyu mtu wetu. Nikisema mimi ni shujaa, si ni shujaa kweli? Basi alienda akazungumza hiyo maneno. Wakati Mboya alitoka Eldoret kurudi Nairobi, alipanda gari ya makaa lori, na sasa huyu dereva alikuwa anatoka nyuma na kagari kake haka, wanaangalia wanasema, tunangoja huyu mtu anataka kuua, na walikuwa wamepangana kabisa kutoka Eldoret mpaka Flax mpaka Kiptaka Kipkabus huko wote mpaka Timboroa, walikuwa wamepangana wanataka kuua hivi jamaa, lakini Mungu alifanya maajabu, hakuuliwa.
Na wakati huo hii shule unaona inaitwa Moi Girls High School ya Eldoret. Hiyo shule ilikuwa inaitwa Highlands School, na hiyo shule hakuna Mwafrika alikuwa iko ndani. Hiyo shule ni mzungu peke yake, wasichana wazungu ndio walikuwanga ndani, na mimi nilikuwa naendanga ndani hapo nikichukua hao wasichana, tunaenda tunapanda farasi na watembesha kwa ngano. Sasa mimi nikisema mimi ni shujaa, naweza kusema sababu nimeona mambo haya na macho, hapana kuambiwa na watu. Unaona? Eh? Niliona na macho. Kwa hivyo mimi nasema hivi wajamani, tungoje uhuru wetu. Sisi tumepata uhuru. Zamani huwezi kutembea hata uingie kwa shamba ya mzungu. Ukifika tu na unasikia anasema, "Anatoka wapi? Unataka nini ndani ya shamba yangu?" Saa hii hiyo siku mambo haya yote ilikwisha. Sasa si ni shukurani? Tunajua tulipata uhuru. Asante sana.
Mgeni heshima na wageni wengine, mimi kwa majina naitwa Joash Lukanda, meneja. Siku hizi wanaita meneja, wakati wetu ilikuwa inaitwa liguru. Sasa meneja si ni jina kubwa sana kuliko maguru. Maguru yenye wanasikia hiyo nyimbo naimba hapa saa hii. Mimi nimefanya kazi ya liguru kwa miaka 21, nimeretire juzi bila makosa. Naomba maguru wenzangu ama maguru wenye wako mkae na muundo kama mimi. Mimi nimefanya miaka 21 bila makosa. Msiandikwangwe, mnafutwa, kuandikwa na kufutwa. Tunza wakubwa yako. Fuata sheria ya Kenya. Mimi ni kuhimiza maguru wenye wako, siku hizi ni vijana. Mimi ni mzee, lakini sijazee, mimi ni mzee na mimi bado niko tu. Nafanya tu kazi. Yaani sio kuretire, sio kusema kazi itakushinda ya kufanya. Sawa sawa. Mimi nilikuwa nataka kukaribisha hawa hapa. Mimi nataka kujiita ni shujaa. Hii shule vile inaonekana namna hii, hii Shanderema ni mimi. Mimi kwangu ni hapa. Shule hii ilianza na hii, ilianza na hii. Mimi ni kama nafanya kazi ya liguru mpaka mnaona vile inaonekana namna hii. Ni mimi ndio nimefanya, ni mimi ni shujaa sasa. Wacha nijitaje hata mimi. Joash Lukanda.